Akina Kitur tushakubaliana, amache kityo somok ongetil tugul kura ili tuweze tukasonga mbele. Ya mwisho nataka kusema katika taifa letu, nchi yetu iko imara. Wale mabandits tulikuwa nao Kerio Valley tulimalizana nao. Saa hizi bunduki tunasanya, tunasanya, tunasanya. Tumefika saa hizi 2000 bunduki yenye tumesanya kutoka Marakwet, kutoka Baringo, kutoka West Pokot, kutoka Turkana. Saa hizi tunaingia Samburu na Isiolo na hiyo sehemu ingine tutoe bunduki zote. So our country is now stable when it comes to matters banditry. Kwa mambo ya Al-Shabaab, our country is stable. Askari yetu na majeshi wetu wako kwa mipaka yetu, wanapigana kila siku kuhakikisha adui asiingie. Mambo ya pombe unaona tunapigana. Mambo hii ya robberies na wizi kidogo kidogo tunapigana nayo. Lakini kuna shida moja inadhuru sana taifa letu. Na hiyo shida inatokana na viongozi wako na suit, wanakaa ofisi kubwa kubwa, wanataka vyeo kubwa kubwa, lakini kila siku wanapanga vijana walete vurugu kwa mikutano na walete vurugu katika taifa letu. The greatest threat to national security is not the citizens who are here. It's not even the jobless youth. It is actually those who are wearing suit. They sit in high, high offices. They are seeking high offices in this country, but every day are planning goons and gangs to destroy the security of our country. And they are the quickest ones. Hao wanapanga goons, alafu quickly wanaenda kusimama hapo, wanataka waziri aondoke, tunataka PS aondoke, serikali imeshindwa. Sasa wacha niulize, askari tumedeploy waende mkutano. Askari yenye wako Kenya sio ati they are idle, lakini tumesanya askari yote ya sehemu moja sub county tunapeleka kwa mkutano. Kufika huko, like I was seeing yesterday in some parts of this country, Western na hapo Kitale na huko Mount Kenya, huko Kiambu, wanaona watu wanakuja wengi na kuvamia wale askari. How do you expect that security person to provide security if you as a politician has mobilized thousands of citizens to come with rungus, to come with stones, to come with machetes? How do you even expect the security person to be able to provide security in this country? We must have a national consensus for all political leaders, regardless of their political direction, that we must denounce politics of violence. Before, as an elected leader, to go and issue a press statement, to point fingers on IG or DCI or the minister or the PS or the OCS, at the camera on the face and say, if you have a leader who every day anaongelelea kabila hii, country, family, without fear or favor, we must not have political considerations when we are trying to sort out the problems that are in this country. Unaona ama unaona? Mnakubaliana na sisi? Nandi, Nandi Hills na Nandi County. Please, tusikubali recruitment. Na nimefurahi sana kwa hii function. Kuna kanisa zingine tukienda kwa sehemu nyingine, wakati unaimba wimbo, kuna wengine wana shout huko, wamepewa chang'aa na bangi, wanapiga kelele hapa, na ni politicians wamespend the whole night organizing goons to shout at other people and shout in church. I'm happy that we have a very organized meeting today here. Hii ndio mtindo tunataka kusonga mbele pamoja. Mimi nataka kwa sababu naenda mkutano atingeno ngal chechang amache sanyo barasa koron. Unaona ma unaona. Kakesoma ng'alekab hao watu wa lands, nimepatia instructions the county commissioner represented here. Yes, county commissioner, verify hiyo list ya hawa watu, alafu andika official report yenye itakuja through my office, nipeleke kwa office of the president, ndio hiyo maneno yaangaliwe.